Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kwa kutune in tena leo siku ya Jumatano, ikiwa ni sehemu ya pili ya somo letu ambalo Mungu ametupa, Family Altars au madhabahu za familia na ukoo. Na tumekuwa na sehemu ya kwanza ambayo ninaamini kabisa kama umesikiliza yote kwa makini, kuna kitu umepata cha kusimamia na kuomba katika ufalme wa mbinguni, na kuna jinsi akili yako imefunguka kutengeneza kitu cha Bwana na kutengeneza kitu cha kiungu kwenye familia, kwenye ukoo uliokuwepo na vitu kama hivyo. Na leo nitaelezea mambo mengi kidogo kwa sababu nataka ni close up hii topic. Sitaweza kufundisha kila kitu, lakini tunapogusa topic kwa topic, maana yake tunaamsha ile hali ndani yako, kwa sababu tunajua yapo mafuta ya Roho Mtakatifu yanayokusaidia kujua haya mambo. Channel yetu ya mafundisho ni Imani Mwakanyamale YouTube. Unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare kwa mtu mwingine. Usikose kushare kwa mtu mwingine ili apokee kile kitu Bwana anasema na maisha yake kwa wakati. Lakini pia kwenye platform zote, Instagram, Facebook, unatukuta kwa jina la Imani Mwakanyamale. Lakini pia kama unataka kusupport huduma yetu Building the Temple of God Ministry kwa sadaka yako na vile Mungu ambavyo amekusukuma kufanya, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba ya Airtel hiyo hapo, Rebecca Ikongo, lakini pia kwenye akaunti hiyo ya NMB kwa jina la Imani Mwakanyamale. Na leo nitaanza sehemu ya pili ya madhabahu za familia na vipengele vingi ambavyo nataka niguse, na at least niwe nimeachia kitu hapo, na naomba neema ya Mungu inisaidie kuachia kila kitu. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, oh, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko anasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako. Alafu anaanza kutaja mataifa, anasema Mhiti, anasema Mgirgashi, Mwamori, Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Sikia, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Tumeanza na somo la family altar, na kwenye sehemu ya kwanza nimekuonyesha umuhimu wa familia kuwa na Mungu wa kwake, na nikakuonyesha pia kwamba unaposoma maandiko yote kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, kila aina ya unabii ambayo imetolewa kimaandiko, aina hiyo ya unabii imetolewa kimaandiko kwa kuzingatia mfumo wa familia ya mzee Ibrahim, ambapo Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wana 12, ambao kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 49 maandiko anasema Yakobo akawaita wanawake, akasema awaambie, it was a family issue, akasema niwaambie mambo ambayo yatatukia siku za mwisho. Akaachia baraka juu yao ambayo iliambatana na unabii wa yale mambo ambayo yatatokea siku za mwisho. Na familia ya mzee Ibrahim Ilikuwa na unabii ambao ulitoka kwa Mungu wao wa familia ambaye Ibrahim alipata ufunuo naye. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mungu anasema ondoka katika nyumba ya baba yako, go out from the land of your people, ondoka katika nyumba ya baba yako, kwa sababu katika nyumba ya baba yake kulikuwepo na miungu mingine. Sasa nilikupa historia kwenye session iliyopita, nikakwambia kwenye nyumba ya babake Ibrahim kulikuwa na miungu mingine, kwa sababu babake Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Nimrod, na Nimrod ndio ambaye alikuwa ana organize mifumo ya kujenga minara ya Babeli. Nimrod alikuwa ana organize mifumo ya kujiita kwamba yeye ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Nimrod alikuwa na mifumo yake ya ibada. Baba yake Ibrahim ni mfanyakazi royal, ni mfanyakazi mwaminifu kwenye nyumba ya Nimrod. Lakini Ibrahim alipozaliwa hakulelewa kwenye nyumba ya baba yake kihistoria. Alirudi kwenye nyumba ya baba yake baada ya kukua. Na historia inasema Ibrahim alipoondoka kwenye nyumba ya baba yake akakulia sehemu nyingine, Ibrahim alikutana na mtoto wa Nuhu, ambaye yule mtoto wa Nuhu alimfundisha Ibrahim kwa habari ya Mungu wa Nuhu. Kwa hiyo Ibrahim anakuja kusikia sauti ya Mungu ambaye chimbuko la huyo Mungu ilikuwa sio nyumba ya baba yake. Chimbuko la huyo Mungu ilikuwa ni Nuhu, kwa sababu mentorship yake kwa habari ya miungu hakupata kwenye nyumba ya baba yake, lakini mentorship yake kwa habari ya Mungu alipata kutoka kwenye nyumba ya Nuhu. Na ukumbuke, unapomwongelea Nuhu moja kwa moja unakuja kumgusa mtu muhimu kwenye maandiko, Enoko, kwa sababu Enoko alikuwa ni babu yake, ni kitukuu. Nuhu alikuwa ni kitukuu cha Enoko, na unapokuja kumgusa Enoko, maanake unakuja kugusa uzao safi wa Adamu. Maandiko yanasema ndipo Adamu akapata mwana wa sura wake, mwana wa sura yake na mwana wa mfano wake, ambaye alimuita jina lake Seti. Na maandiko yanasema na Seti alipozaliwa watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Sasa Enoko anatoka kwenye huo mfumo wa kutoka kwa Seti. Kwa hiyo maanake tunapomgusa Enoko, maanake tunamgusa Seti, na tunapomgusa Seti maanake tunamgusa Adamu, na unapomgusa Adamu maanake unamgusa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu maandiko anasema Mungu alimfanya Adamu kwa sura na kwa mfano wake, akamfanya na mwanamke, akamfanya na mwanaume kwa mfano wake, akasema zaeni mkaongezeke. Sasa ukumbuke kwenye session ya kwanza nilikurudisha nyuma, nikasema baraka ya kwanza ya familia ya mzee Adamu tunaiona ilikuwa na Mungu wa familia, na huyo Mungu wa familia ndiye aliyefanya mbingu na nchi. Kwa hiyo napofuatilia lineage hapa, ninafuatilia mifumo ya uhalisia wa jinsi gani pia dunia iliumbwa. Kwa hiyo tunaposema tunaye Mungu ambaye ana sovereign power, hatusemi from nowhere. Tuna historia yake, tumefuatilia lineage, tumefuatilia koo. Sasa maandiko yanasema ukoo ukatembea kwa namna hiyo mpaka kwa Ibrahim, ambapo Mungu anakuja anafunga agano na Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 12, anamwambia utoke katika nyumba ya babako. Na tunamwona Ibrahim anatoka na utajiri mwingi, anatoka pia na ndugu yake Lutu. Sasa ukisoma historia, utajiri aliyopata Ibrahim ni utajiri ambao ulitoka kwa mfalme Nimrod, baada ya kumwadabisha mfalme Nimrod kwa Mungu ambaye Ibrahim alikuwa ameingia naye kwenye ufalme wa Nimrod. Kwa sababu ukisoma historia, Ibrahim amefanyiwa mentorship ya Mungu wa Nuhu na mtoto wa Nuhu, lakini Ibrahim akiwa mtu mzima anarudi kwenye nyumba ya babake, na anaporudi kwenye nyumba ya babake anakuta kwenye nyumba ya babake ipo miungu, lakini Ibrahim tayari amefundishwa genealogically Mungu aliyeumba mbingu na nchi ni yupi, na tofauti kati ya Mungu na miungu. Kwa hiyo anapoingia kwenye nyumba ya babake, Ibrahim anaanza kupambana na miungu iliyopo ndani ya nyumba ya babake. Lakini Ibrahim anapopambana na miungu ambayo ipo ndani ya nyumba ya babake, manake Ibrahim anapambana na ufalme wa Nimrod, kwa sababu miungu iliyokuwepo kwenye nyumba ya babake ilikuwa haitokani na babake, ilikuwa ni mfumo wa ufalme kuabudu miungu, na aliyekuwa anaongoza mifumo hiyo yote ya ufalme ni mfalme mkuu ambaye katika hiyo nchi alikuwa ni Nimrod.
Kwa hiyo Ibrahim anapoingia kwenye nyumba ya babake anakuja na Mungu mpya ambaye huyo Mungu hayupo kwenye ufalme. Na Roho wa Bwana akamjia Ibrahim kwa nguvu, akatabiri, na wakati anatabiri akaitukana miungu iliyopo kwenye nyumba ya babake, na watu wakasikia hizo habari kwamba mtoto wa mtumishi wako ambaye ni mwaminifu ametukana miungu yako. Ibrahim akachukuliwa na akahojiwa kwamba kwa nini katukana miungu, na kwa sababu Ibrahim alikuwa ameshatengenezwa kutoka kwenye asili ya Mungu wa Nuhu, ambaye huyo ni Mungu anaenda mpaka kwenye genealogy ya Adamu, na Ibrahimu ameshafundishwa kwamba huyu ndo Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Ibrahimu akawa na confidence mbele ya mfalme, akaongea kwa habari za huyo Mungu ambaye alitokana na familia ya mzee Adamu, ametokana na familia ya Enoko, ametokana na familia ya Nuhu. Amefundishwa kwa habari ya huyo Mungu, alafu huyo Mungu amekaa ndani yake kwa ujazo, kwa uweza, kwa ishara na kwa sauti ambayo inasikika ndani yake. Akazisema kwa ujasiri habari za Mungu huyo ambaye amempokea kutoka kwa Nuhu. Nimrod akakasirika, akamchukua Ibrahim akamtupa kwenye tanuru la moto. Na historia inasema Ibrahim alipokuwa anatupwa kwenye tanuru la moto, nimesema historia inasema alipotupwa kwenye tanuru la moto, baba yake Rutu ambaye ni ndugu wa Ibrahim alikuwa anamsapoti Ibrahim, kwa hiyo akaingia naye katika tanuru. Na walipoingia kwenye tanuru, baba yake Rutu alifariki, lakini Ibrahim aliungua kwa moto, lakini Ibrahim alilindwa na Mungu ambaye alikuwa anamwabudu. Kwa hiyo mtu wa kwanza kutoka kwenye tanuru la moto bila kuungua alikuwa ni Ibrahim. Nimrod alipoona Ibrahim ameingia kwenye tanuru la moto hajaungua, akamwabudu Mungu wa Ibrahim. Utajiri wa kwanza wa Ibrahim unapatikana kutoka kwa mataifa, ambapo Nimrod mfalme alimpa utajiri kwa sababu Mungu wa Ibrahim alithibitika kuwa na nguvu kuliko Mungu wa Nimrod. Alafu baada ya hapo tunapojua wengi ni Mwanzo 12, maandiko yanaposema Mungu akasema na Ibrahim atoke kwenye nyumba ya babake. Na ukisoma maandiko yanasema Ibrahim akamchukua na Rutu mtoto wa nduguye. Na mara nyingi hatuelewi kwa nini alimchukua Rutu mtoto wa nduguye, lakini ukifuatilia historia, Ibrahim amemchukua Rutu mtoto wa nduguye kwa sababu alikuwa analipa fadhila, kwa sababu babake Rutu aliingia na Ibrahim katika moto. Kwa hiyo Ibrahim anakuja anatolewa kwenye miungu ya babake, anatoka na utajiri. Huu utajiri hakuwa nao, ni utajiri ambao alipata baada ya kumthibitisha Mungu wake kwa Nimrod. Nimrod ndipo akamwaga mali zake, kama vile akina Daniel, Meshaki na Abednego akati wametupwa, wakati wanafanya matendo ya Mungu na wanamthibitisha Mungu. Baada ya hapo mfalme alikuwa anawapa vyeo kwenye ufalme wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ibrahim. Baada ya kumthibitisha Mungu wake kwa Nimrod, Nimrod akaona Mungu wa Ibrahim ni Mungu mkuu, kama vile Nebukadreza alivyopiga kelele akisema Mungu wa Danieli ni Mungu mkuu. Sasa ukumbuke, ukifuatilia habari za Mungu wa Ibrahim ndio unakuja kukuta kwamba ni habari za Mungu wa Daniel. Kwa hiyo ni Mungu ambaye alikuwa anatembea na ukoo, ni Mungu ambaye alikuwa anatembea na familia. Lakini ilifika kipindi ambacho familia iliingia katika utumwa, lakini Mungu hakusahau agano ambalo alifanya na mtu ambaye alifunga naye agano ambalo likamilikisha familia. Sasa ukisoma hiyo Kumbukumbu la Torati sura ya hiyo sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kumiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. 2, wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga wakati huo, ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamgeusha mwanao mume asinifuate, Ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza. Sasa ukisoma hiyo sura, huo mstari wa kwanza, anasema nitakapoyang'oa mataifa watoke mbele yako. Anataja mataifa, anasema Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Mkanani, Mperizi na Mhivi na Myebusi. Na ukifuatilia historia, haya mataifa yote ambayo anataja, hizi zilikuwa ni familia. Tunaposema Mwamori ni wana wa Amori, tunaposema Wamoabu ni wana wa Moabu. Kwa hiyo hizi zote zilikuwa ni familia, na hizi familia zilikuwa na utaratibu wa miungu yao ya familia, na hiyo miungu kuna namna ilikuwa na nguvu, kwa sababu ikafanya mataifa ya kwao, ikafanya hizi familia ziwe na nguvu kwa namna yake. Sasa Mungu anapokuja kuinuka, anasema wana wa Israeli, kuna sehemu ninawapeleka kwenye nchi, na hiyo nchi mnatakiwa mwingie na kukaa. Na maandiko anasema Musa alipotuma wapelelezi wakasema kule kuna majitu, lakini Mungu anasema ninawapeleka ninyi kwenye nchi ambayo ndani yake kuna majitu. Lakini anawapa maelekezo, anasema kuna mataifa saba ambapo mkitoka Misri na mkiwa mnaenda Kanani mtakutana nayo. Anasema Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Mkanani, Mperizi, Mhivi, Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kuliko wewe. Sura ya pili anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nao utawapiga wakati huo, ndipo uwaondoe kabisa, usifanye agano nao wala kuwahurumia wala usiwane nao. Mungu anasema hivi, nitakapowatoa mbele yako. Na Mungu ana appreciate kwamba haya ni mataifa makubwa kuliko wewe Israeli, lakini Mungu uliye naye ni mkubwa kuliko miungu walionayo. Na ukumbuke kwamba Israeli wanatembea na Mungu wa familia ambaye wamerithi kutoka kwa nguvu yao. Nguvu yao haitoki kwao wenyewe, nguvu yao inatoka kwenye unabii ambao uliachiliwa kwa babu yao Abraham. It is the God of the family. Kwa hiyo familia yao ina madhabahu, familia ya Mhiti na madhabahu, familia ya Mgirgashi na madhabahu, familia ya Mwamori na madhabahu, familia ya Mkanani na madhabahu, Mperizi na madhabahu, Mhivi na madhabahu, Myebusi ana madhabahu, na zote madhabahu ni kwa ajili ya miungu yao. Kwa hiyo kila familia ilikuwa inadili na miungu yake, na hiyo familia ilikuwa inahamisha historia ya miungu kutoka kizazi kimoja na kuingia kizazi kingine. Ilikuwa inahamisha historia ya maagano kutoka kizazi kimoja na kuingia kizazi kingine. Mungu anasema nitakapowatoa mbele zako usifanye agano nao, kwa sababu utakapokuwa unafanya agano nao haujui msingi waliokaa chini yake, haujui submission level yao, na wewe umesubmit kwangu. Utakapowapiga usifanye agano nao, kwa sababu unapofanya agano nao maanake unafanya agano na miungu iliyopo kwenye familia yao. Never do that. Never do that. Maandiko anasema kwenye mstari wa 4, kwa kuwa atamgeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine, ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. For they will turn away my son from following me, that they may serve other gods. Sasa kitu ambacho nataka nianze kukuelezea leo ninapozungumzia madhabahu za familia, vita kubwa iliyopo na inayotafutwa kwenye madhabahu za familia ni ibada. Na ukumbuke mtumishi wa Bwana, maandiko anasema Mungu ni Mungu mwenye wivu, alafu anawaambia wana wa Israeli, msiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Do not worship, do not have any other god, do not bow down to any other god except me. Msiwe na miungu mingine isipokuwa mimi. Anawasisitiza kwamba mimi ni Mungu wenu, Mungu wa baba zenu Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mimi ndo nimefunga agano na hili familia, na agano langu ni la milele, agano langu ni la kudumu. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Na Mungu anachokitafuta kitu gani hapa? Mungu anatafuta ibada kutoka kwenye mioyo ya Israeli. Ukisoma maandiko, wakati Mungu anamtuma Musa akawafungua wana wa Israeli kutoka Misri na wapeleke Kanani, kigezo cha kwanza sio tu kutoka utumwani, anasema waachie watu wangu waje waniabudu, they should offer worship to me. Kwa hiyo Mungu alikuwa anatafuta ibada ndani ya mioyo ya Israeli. Kwa hiyo anapojenga madhabahu kwa Ibrahim, sio tu kwa sababu anataka ajulikane kwamba ni Mungu mwenye nguvu. No, no, no. Anatafuta ibada ndani ya mioyo ya watu ambao amefanya nao agano. Anatafuta ibada. Hii ni vita ya ibada, na hakuna sehemu yoyote ambapo Mungu amekataza miungu kuabudiwa.
Ila Mungu anajijulishaga kwa watu wanaomwabudu zaidi ya miungu, lakini hakuna sehemu ambayo Mungu amekataa miungu isiabudiwe. Kwa hiyo miungu kiroho ina haki ya kuabudiwa. Ndio maana Mungu anasema msiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa maana yake mnaweza mkawa na miungu mingine tofauti na mimi, lakini kutokana na agano la familia anasema kwa sababu nimefanya agano na babu zenu, na hili ni agano la familia, ninatembea na nyie tu. Mhiti anaweza akaabudu miungu mingine, Myebushi anaweza akaabudu miungu mingine, Mkanani anaweza akaabudu miungu mingine, hao wote wanaweza akaabudu miungu mingine, lakini Israeli utakapoabudu miungu mingine, hasira yangu itawaka juu yako, kwa sababu nina agano, nimemilikishwa wewe, uzao wako nitaufuatilia, iwe miaka 1000, iwe miaka 2000, iwe miaka 3000. Utakapoabudu miungu mingine nitakurudi, nitapata hasira juu yako, kwa sababu agano ambalo nimefunga na babu yako linanifunga pamoja, kwa sababu ni agano la milele. Kwa sababu kutoka katika Ibrahimu unatoka uzao ambao uzao ni Kristo, na uzao wa Kristo ni agano la milele, ufalme wake ni wa milele. Kwa hiyo hakuna namna mtu ambaye amekaa kwenye agano la Ibrahim, hakuna namna ambayo Mungu hatamrudi pale ambapo ataabudu miungu mingine. Lakini Mhivi na Myebusi wakiabudu miungu mingine ni sawa, kwa sababu hakuna agano, hakuna agano ambalo linampa Mungu authority, linampa Mungu audacity la kuwaka hasira juu yao. Lakini Mungu anatumia watu ambao ni Israeli kuthibitisha kwamba yupo Mungu ambaye ni zaidi ya miungu. Na Mungu akifanya agano na mtu huyu ambaye anataka ajithibitishe kutoka kwake kwamba yeye ni Mungu zaidi ya miungu, Mungu anasema utakapoabudu miungu mingine hasira ya Bwana itawaka juu yako. Ndio maana ukisoma historia ya makabila 12 ya Israeli, walipogeuka na kufanya ibada kwa miungu mingine, hasira ya Bwana ilikuwa juu yao. Sio kwa sababu tu Bwana ana hasira, lakini kwa sababu kuna agano ambalo linambana Mungu, ni agano la milele. Kwa hiyo agano la Ibrahim ni kwamba hawa watu Bwana utembee nao milele, na Mungu amekubali kuwa Mungu wa familia ya mzee Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amekubali kuwa Mungu wao milele. Kwa hiyo hakuna namna Mungu ambao ataacha hii familia. No way. There is no way God will leave this family, because the covenant is an eternal covenant. The covenant between God and Abraham is an eternal covenant. Ni agano la milele. Mungu aliachia ahadi kwa Ibrahim, akaithibitisha kwa Isaka, akalifanya kuwa amri kwa Yakobo, na akafanya kuwa agano la milele kwa Israeli. Kwa hiyo ni agano la milele ambalo limeachiwa kwa Ibrahim, lilipoenda kwa Isaka likathibitishwa kama okay, I will do as I spoke to your father, nitafanya kama nilivyoongea na baba yako. Alipokuja Yakobo akalithibitisha hilo agano kwa kutoa precept, kwa kutoa amri. Alipombadilisha jina kutoka Yakobo mpaka Israel, akasema umemuona uso, umepambana na with God uso, uso kwa uso, nawe umeshinda. You have wrestled with God and you have won. Agano linalofanyika na Israeli ni agano la milele. Kwa hiyo hawa watu wanatembea kwenye agano la milele, wajue wasijue, wanapotoka kwenye mfumo wa agano, kwa sababu ni Mungu wa familia, maana yake huyo Mungu anashughulika nao. Sasa hii haifanyi kazi tu kwa Mungu, inafanya kazi pia kwa miungu, kwa sababu miungu inapofanya agano na familia, alafu familia ikatoka nje ya agano ambalo hawa watu wamefanya na hiyo miungu, miungu inashughulika na hawa watu, kwa sababu hawa watu walijisubmit chini ya hiyo miungu. Na ndio maana kuna watu tunapoomba na kuomba na kuomba na kuomba, unashangaa mtu anaendelea kupata shida, sio kwa sababu jina la Yesu halina nguvu, lakini kwa sababu kuna kitu cha kifamilia kinafuatilia maisha ya huyu mtu ambacho kiliwekwa. Huyu mtu awe anajua awe hajui, kuna kitu kinafuatilia maisha yake. Na huyu mtu anapoondoka nje ya kanuni, maanake kuna vita inatangazwa juu yake. Wakristo wengi wanapitia vita wanapokabidhi maisha yao kwa Kristo, ghafla vita inaanza kupambana juu yao, sio kwa sababu shetani anawawinda tu, lakini kwa sababu kuna maagano, kuna miungu inafuatilia, kuna miungu inafuatilia kila hatua ya maisha yao. Yesu wakati anahubiri habari za ufalme wa mbinguni akasema, waangalieni ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, lakini wanakula na wanaishi. Anasema ninyi mmeshawahi kujiotesha hata unywele mmoja? Anasema if God, if huyo Mungu ana value mpaka kuota kwa nywele zako, anafuatilia kila kitu. He is more closer than the clothes that I have worn. Ni yupo karibu kuliko hata nguo zangu nilizovaa. Anafuatilia kila kitu.
Kwa sababu ni Mungu aliyekabidhiwa. Sasa Wakristo tumekuja kumrithi, we are adopted in the family of Abraham. Kwa maana yake tunaingia kwenye agano lile lile ambalo Ibrahimu alikuwa nalo, na ndio maana lazima uelewe, tunapohubiri Injili lazima tuwe na ufahamu, kwa sababu tuna adapt ya agano ambalo hatukuwa nalo kwanza. Limetoka agano la familia nyingine, limetukuta huku, kwa tunalichukua hilo agano na miungu ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu miungu lazima, hii ni vita ya ibada. Miungu inatafuta ibada. Ukiona tu miungu imefunga familia fulani, ukiona tu familia fulani imefungwa na aina fulani ya miungu, imefungwa na miungu na nguvu za giza, ukiona tu ukoo fulani umefungwa na nguvu za giza, kinacholindwa pale sio destiny za watu, no, no, no. Inayolindwa pale ni ibada, kwa sababu ibada ni kubwa kuliko destiny. Destiny yako inaweza isitimilike, lakini ibada ikikaa ndani ya moyo wako ni kubwa kuliko destiny. Na ndio maana unapoomba maombi ya kuchomoka na ukatoka kikanuni kwenye vita vya miungu ambavyo vinatafuta ibada, be very careful with what you are praying, kwa sababu Mungu na miungu wanachotafuta ni ibada. Na ndio maana watu wengi sana wanapigana na miungu, lakini ndani yao hakuna ibada. Rotation inakuwa kubwa. Na mara nyingi sana tunaweza tukaamini kwamba damu ya Yesu imetukomboa, lakini ndani yetu hakuna ibada, kwa sababu midomo yetu inakuwa karibu na Kristo, lakini mioyo yetu inakuwa mbali na Kristo. Na maandiko yanasema na tugeuzwe kwa kufanya upya fikra zetu, maanake ibada perfect will of God, kwa kujua mapenzi makamilifu ya Mungu, ndipo ndiyo ibada yetu yenye maana. Kwa hiyo kimaandiko kuna ibada yenye maana, na miungu inapotafuta familia na inapotafuta koo, inaua ibada yenye maana, kwa sababu inajua kwenye ibada ya maana kuna perfect will of God. Kwa hiyo inapotafuta ibada kwenye familia, inahakikisha kwamba familia inapotoka kwenye matatizo haitoki na ibada yenye maana, haitoki na worship. Inataka itoke kwenye matatizo kwa sababu inaumia, inataka itoke kwenye matatizo kwa sababu inateseka. Mtumishi wa Mungu anaweza akaja kukufungua kwa sababu unateseka, kwa sababu ni kazi yake, kwa sababu kuna kitu kwenye madhabahu yake amekwisha kishughulikia, na hicho kitu hakina nguvu juu yake. Anapokufungua kwa sababu ya kuteseka, haimaanishi moyo wako umefanywa kuwa moyo wa ibada. Ndio maana Yesu anasema pepo linapomtoka mtu linaenda kutafuta mahali pa kupumzika, likikosa huwa linarudi, na likirudi likikuta nyumba imepambwa lakini ndani yake milango haijafungwa, anasema enda kuchukua mapepo saba yenye nguvu kuliko yeye, wanaingia hapo ndani, wanakaa hapo ndani. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu kafunguliwa kweli kutoka kwenye nguvu za giza, lakini miungu inayotafuta ibada kwenye familia yake, miungu inayotafuta ibada kwenye koo yake, bado inatafuta moyo wake, kwa sababu moyo wake haujawa moyo wa ibada. Kwa hiyo deliverance from the miungu worship, deliverance kutoka kwenye ibada ya miungu haiji kwa kukemea. Deliverance kutoka kwenye ibada ya miungu inakuja kwa ibada yenye maana. Ibada ya maana inakujaje? Ibada ya maana inakuja kutokana na Warumi 12, badilishwa fikra zako so that you may know what is the perfect will of God. Ibada inapoachiliwa kwenye moyo, maana yake miungu, ibada ya kweli inapoachiliwa kwenye moyo wa mwanadamu, miungu haina nguvu. Ndio maana shetani anapopigana vita anasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru ya elimu ya Kristo isiwazukie, kwa sababu anajua nuru ya elimu ya Kristo inapozuka ndani yao, ibada ya kweli inafanyika ndani ya mioyo yao. Amewapa maarifa ambayo anazalisha matendo ya Bwana, lakini hajaruhusu maarifa ambayo anasababisha ibada ndani ya mioyo yao. Ndio maana maandiko yanasema kwenye vitabu vya Injili, Yesu anasema siku hiyo wengi watakuja wakisema, Bwana Bwana, mbona tulitoa unabii kwa jina lako? Bwana Bwana, mbona tulifanya matendo ya miujiza na vitu vikatokea? Anasema siwajui ninyi kamwe, you sons of iniquity, you of iniquity. Kwa nini? Kwa sababu ndani yao haikuwepo ibada ambayo ilikuwa inawatoa kwenye deception, mpaka Yesu anawafukuza kwenye malango na kwenye ufalme, manake ndani yao ilikuwepo deception. Akaruhusu, sio kuachia, akaruhusu maarifa, kwa sababu anajua hayo maarifa hayazalishi ibada. Yanaweza kasababisha kumwamini Mungu, lakini hayo maarifa hayatengenezi ibada ndani ya mioyo ya watu. Ndio maana Paulo anasema badilishweni fikra zenu mpate kuyajua mapenzi ya hakika ya Mungu, the perfect will of God, the real perfect will of God. Kwa nini? Anasema ndiyo ibada yetu yenye maana. Katika ulimwengu wa roho kuna ibada yenye maana, na mapepo na nguvu za giza na miungu inaua ibada yenye maana kwa kublock fikra, kwa kutengeneza vitu ambavyo havibadilishi fikra ya mtu katika nuru ya Kristo, kwa sababu miungu inatafuta ibada na Mungu anatafuta ibada. Mungu anatafuta ibada yenye maana, kwa sababu katika ibada yenye maana miungu haina nafasi. Na ndio maana Warumi 12 anaposema ndipo, hii ndiyo ibada yetu yenye maana, kwa kujua mapenzi makamilifu ya Bwana. Miungu inapigana na maarifa, miungu inapigana na ufunuo, miungu inapigana na neno la hekima, kwa sababu katika neno la hekima kuna ibada yenye maana, na ibada yenye maana inapoachiliwa ndani ya mioyo ya watu, miungu haina nafasi kwenye family level, kwa sababu Mungu haanziagi kwenye national level. Mungu anaanziaga kwenye family level. Haanziagi kwenye national level, anaanziaga kwenye family level. Na vita kubwa iliyopo kwenye family level ni ibada. Ndio maana nikakwambia hivi, mpaka Yesu anarudi, vita ya miungu kwenye familia na kwenye koo itaendelea kuwepo. Laana za ukoo kwenye familia na kwenye ukoo zitaendelea kuwepo, kwa sababu kinachotafutwa ni ibada. Kinachotafutwa ni ibada. Kinachotafutwa ni ibada. Na as long watu hawajui the perfect will of God, na kwa sababu watu hawajui kusudi la Mungu, mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu, kwa hiyo maana yake ibada inayotoka ndani yao sio ibada yenye maana. Huo ni ukweli ambao Mungu inabidi atusaidie,
sio ibada yenye maana. Kwa hiyo rotation yao katika kuwa delivered kwenye miungu,
wanazunguka huo mlima, wanazunguka huo mlima, wanazunguka mwaka huu, wanazunguka mwakani, mwaka huu amepiga, mwakani amepigwa, mwaka huu amepiga, mwakani amepigwa. Nini?
Ibada inatafutwa ibada, kwa sababu unapopoteza muda wako kuomba vitu visivyo sawasawa na mapenzi ya Mungu, kuna kitu unakifanyia ibada, kwa sababu haujui mapenzi makamilifu ya Mungu.
Unapokipa priority kitu ambacho hakitaki kupewa priority, maana yake unafanya ibada. Na mapepo ni majanja, na nguvu za giza ni janja, na miungu ni mijanja, kwa sababu inajua kanuni kwamba huyu mtu ili aweze kutoka hapa, huyu mtu lazima afanye ibada. Ndio maana Mungu anawaambia utakapowapiga usifanye nao agano, usije ukampa binti yako kwa wanaume wao, na usije ukamtoa kijana wako kwao, kwa sababu atakapoenda atarubuniwa ndani ya moyo wake. Huyu mtu ataanza kuabudu miungu mingine, na atakapokuwa ameanza kuabudu miungu mingine, maana yake ibada ya kweli itakuwa imeondoka katikati yenu. Ndipo hasira yangu itawaka kwa upesi, hasira yangu itawaka kwa upesi. Lakini Mungu ni Mungu wa familia, a family God. Kwa hiyo tunapoongelea kwa habari ya kufunguliwa kutoka kwenye laana za ukoo,
hatusemi damu ya Yesu haina nguvu.
Tunasema kuna kanuni ya kiroho ya kutoka kwenye laana za ukoo. Kwa sababu laana, ukishasikia ni laana ya ukoo, maana yake haijavamia ukoo, imeruhusiwa kuingia kwenye ukoo. Ukisikia ni mifumo ya miungu ya familia, they are legally there, ipo hapo kihalali. Na siku zote mapepo yanapotaka kumtawala mtu au yanapotaka kuingia mtu, mapepo yanajua kanuni, huwa hayatakagi kumvamia mtu. Pepo linapomvamia mtu ni rahisi sana mtu kufunguliwa, kwa sababu pepo halijaingia kihalali ndani ya mtu. Lakini pepo linapoingia kihalali ndani ya mtu, manake limepata ibada. Kuna ibada inatolewa kwenye hiyo familia. Sasa uwe unajua uwe haujui, na ndio maana tunapodili na madhabahu za familia, maanake tunachotaka tunakufanyia enlightenment kwenye akili yako, ili ujue kanuni za kiroho kuliko kuwa na imani isiyo na matunda ya maarifa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ayubu, ni nani huyu atiae giza kwa mashauri yasiyo na maarifa? You don't have the audacity to speak kwa habari ya laana za ukoo kama huna maarifa ya principally laana ya ukoo inavunjwa kwa namna gani, au madhabahu za familia zinavunjwa kwa namna gani. Yesu amesema imekwisha, alisema imekwisha kwa sababu alikuwa anajua roho yake ameikabidhi kwa Mungu na torati imetimilizwa ndani ya mwili wake. Alifanya hili jambo kikanuni. He did this, he did this kikanuni. Kwa ukinielezea jinsi ya miungu inatoka kwenye familia na iliingiaje kwenye familia, nitakuelewa kwa sababu una maarifa. Hautii mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa. Imani yako haijatindikiwa na giza, lakini imani yako imenurulishwa kwa kweli ambayo imefunuliwa ndani yako. Mtu anapotolewa kwenye vifungo vya familia, maanake huyu mtu lazima awe na ibada. Sasa nisikilize, rotation imekuwa kubwa kwa sababu tuna fight miungu, hatutafuti ibada. Na miungu inajua kwamba sisi hatuwezi tukatoka kwenye maisha yao, hatuwezi tukatoka kwenye familia, hatuwezi tukatoka kwenye ukoo, kwa sababu hawa watu wanapigana na sisi kwa nguvu za Mungu, lakini ndani ya mioyo yao hakuna ibada yenye maana. Kwa hiyo wanachokiwinda ni ibada yenye maana, kwa sababu wanajua siku ambapo moyo wako utatoa ibada yenye maana kwa Mungu, maana yake hawataabudiwa, na
Kuabudiwa kupitia ibada, manake miungu haina audacity, haina authority, haina nafasi kwenye maisha, haina nafasi kwenye maisha. Unaweza ukafunguliwa leo ukafungwa kesho, sio kwa sababu jina la Yesu halina nguvu, lakini kwa sababu ndani ya moyo hakuna ibada. Na ndio maana tunapohubiri hizi habari tunatengeneza moyo wa toba, tunatengeneza fikra iliyobadilishwa katika kujua kweli ya Kristo, kwa sababu tunachotafuta ni ibada, tunachotafuta ni ibada, kwa sababu tunajua ibada itakapokuwa imekaa miungu inaachia, ibada itakapokuwa imekaa mapepo yanaachia. Ibada, ibada, hii ni vita ya ibada. This is the war of worship. Unapoona miungu inatengeneza madhabahu kwenye familia, madhabahu ya giza, inatafuta ibada. Na tabia kwenye familia ni kwamba kitu kinaenda kwa kurithi. Mtu mmoja akiteleza katika kusema, manake hayo mambo yote yanatembea na familia, na hiyo kitu ikiingia legally, maana yake imeingia kimaarifa. Kwa hiyo mapepo yanapata nguvu kwenye familia, yanapata nguvu kwenye ukoo. Mtu umeokoka, lakini nyuma yako kuna madhabahu inakuvuta, nyuma yako kuna madhabahu inakuvuta. Unakuwa na kiburi, hautaki neno la Bwana kwa sababu nyuma kuna madhabahu inazuia ibada, na maumivu yamekuwa makubwa kuliko ibada ndani yetu, na mapepo yamepata nguvu, tunayatoa yanarudi, na wanasema tuna nguvu za Bwana kwa sababu tunapoomba kuna reaction inatokea. Lakini wanajua mchezo wanaocheza, wanatafuta ibada ndani ya mioyo ya wanadamu, na wanamzuia mwanadamu asifanye ibada kamili mbele za Bwana, asifanye ibada yenye maana mbele za Bwana, kwa sababu the day mwanadamu anafanya ibada yenye maana mbele za Bwana, manake miungu inayotafuta ibada kwenye familia yake, miungu inayotafuta ibada kwenye ukoo wake inaanza kuachia. Ndio maana maarifa yanapigwa vita, ndio maana watu hawataki kujifunza neno la Bwana, ndio maana watu hawataki kukubali mafunuo ya Bwana katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mafunuo haya yanatengeneza ibada. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua Bwana iwe juu yenu. Kwa nini? Ibada iwe ndani yenu, ibada ya kweli iwe ndani yenu, ibada yenye maana iwe ndani. Hapo ndipo mtamweza mwovu, kwa sababu yeye pia anatafuta ibada na anajua njia ya kupata ibada ndani ya mioyo yao ni kupofusha fikra zao, ili nuru ya elimu ya Kristo isiwazukie. Anakuwa anapambana na elimu ya Kristo, anapambana na mafunuo ya Kristo, anapambana na kweli ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu anajua si kwa watu wamefunguliwa macho kujua kweli iliyopo katika Kristo Yesu, sipati ibada ndani ya mioyo yao, na nisipopata ibada ndani ya mioyo yao, manake familia zao siwezi kuzimiliki, koo zao siwezi kumiliki, kwa sababu ibada halisi imetoka ndani ya mioyo yao. Lakini hawa watu lazima wajue kanuni ambayo inawatoa kwenye miungu, lazima wajue kanuni ambayo inawatoa kwenye miungu. Mungu anasema mtakapowapiga hakikisha mfanye agano nao. Hilo ni jambo la kwanza. Anasema wasije wakageuza mioyo. Kitu gani kimemkuta Suleiman? Ameoa wanawake wengi, wakageuza moyo wake kuelekea kwa miungu. Mungu anakuja kufanya division ya ufalme, anampa ufalme mjakazi. Kwa nini anampa ufalme mjakazi? Kwa sababu Suleiman aligeuza moyo wake kwenda kwa miungu. Ibada yake ilibadilika ndani, na ibada ilipobadilika ndani, maanake miungu inapata nafasi, kwa sababu hakuna ibada ya kweli ya Mungu ndani ya mioyo ya watu. Na maana vita vyetu vipo kwenye maarifa. Tunapomshinda Mungu wa ulimwengu, maana yake kweli iliyopo ndani yetu ni kuu sana kuliko kweli iliyopo ndani ya ulimwengu. Na huku ndiko kushinda ulimwengu, hilo jina la Yesu ambalo tumelibeba. Anasema Apostle John, anasema na huku ndiko kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Anasema na huku ndiko kushinda ulimwengu, hilo jina la Yesu. What is the name of Jesus? It is the character of Jesus Christ. What is the character? It is the state that is in man. What is the state? It is worship. Ibada. Kwa anaposema ndio hilo jina la Yesu, we have a character that is called Jesus inside us. It is the character of worship. It is the manifest of the word in the flesh. Pasipokuwa na ibada. Sasa shida inakuja, ninajuaje kama nafanya ibada yenye maana? Na ndio maana tunafundisha masomo kama haya, kwa sababu unaweza ukafikiri unafanya ibada lakini haufanyi ibada yenye maana. Na ndio maana sometimes tunapofundisha maarifa unaona, mbona kama nilikuwa sijui, mbona kama nipo uchi nilikuwa ninazania nina nguo. Kwa nini? Mungu anatafuta moyo uwe na ibada yenye maana, kwa sababu Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za wanadamu ili nuru ya elimu ya Kristo isiwazukie.
Kwa sababu anajua siku nuru ya elimu ya Kristo inapoazukia, miungu itakuwa haina nafasi ya ibada, na miungu ikikosa nafasi ya ibada kwenye family level, manake Mungu analo agano la kutembea na hao watu for a very long time. Sasa kwa nini vita ya miungu inakuwa ni ngumu? Kwa sababu watu wengi hatujafikia ukamilifu wa maarifa ambayo una release the spiritual worship. Nisikilize, kwa nini vita ya miungu inakuwa ngumu? Kwa sababu hatujafikia ukamilifu wa maarifa ambao una release spiritual worship ambayo ni zaidi ya miungu ambayo tunapambana nayo. Kwa hiyo tulichopigana nacho mwaka 2010 tunapigana nacho 2015, kwa sababu wakati tunapigana nacho hatukujua target ambayo tunaitafuta katika ulimwengu wa roho. Kwa mbona kama tulikemea lipepo, mbona kama limerudi? Limerudi kikanuni, kwa sababu kuna madhabahu haijaondolewa. Kwa nini? Maarifa ya utimilifu kuactivate na kuinitiate spiritual worship, ibada yenye maana, ili mjue mapenzi makamilifu ya Mungu, maana hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa kuna watu wanasema hatuna laana za ukoo, lakini katika ulimwengu wa roho na katika uhalisia wa kiroho laana za ukoo zimekaa, japokuwa anakataa, lakini zimekaa, sio kwa sababu hajaliamini jina la Yesu, lakini kwa sababu ndani yao hakuna ukamilifu wa maarifa ambaye anaachia ibada. Shanka maribosi rika masonti ya rakasia digabagozia ateshmakaya mantia rekukamasi teligamosieka. Tunapopambana na mifumo ya miungu, we are looking for a peak, an epitome of knowledge, kwa sababu tunajua miungu inatafuta ibada na haiwezi kaachia mioyo ya watu, haiwezi kaachia mioyo ya watu mpaka utimilifu wa maarifa. Mungu amewatoa wana wa Israeli kutoka Misri, ameenda nao jangwani, ameonyesha ishara, ameonyesha ajabu, amegawanyisha bahari ya Shamu, amepiga Misri kwa mapigo 10, ameua wazaliwa wao wa kwanza. Lakini wanapoingia jangwani wanatengeneza a golden calf, wanatengeneza mungu wao kwa ajili ya kumwabudu. Kwa sababu gani? Ndani ya mioyo yao haipo ibada. Maandiko yanasema Mungu alipokuwa anawapitisha kwenye jangwa kwa miaka 40, alikuwa anajaribu mioyo yao, alikuwa anajaribu mioyo yao aone kwamba hawatamwacha. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba hawa watu wanaenda kupigana na Mhiti, wanaenda kupigana na Myebusi, lakini ndani ya mioyo yao wanajua matendo yangu, lakini mioyo yao haina ibada. Nitawazungusha miaka 40 kwa sababu ninapima mioyo yao, na kizazi chote kilichotoka Misri hakikuingia kwa sababu hakikuwa na imani inayotengeneza ibada kwa Mungu, hakikuwa na imani inayotengeneza ibada mbele za Bwana. Haijalishi Mungu anatembea na wewe kwa jinsi gani. Tunapozungumzia swala la ibada ni swala technical. Maandiko yanasema walitembea miaka 40, miguu yao haikuvimba wala nguo zao hazikuchanika. Miguu yao haikuvimba wala nguo zao hazikuchanika, maanake God was with them. Walikunywa kutoka kwenye mwamba uliokuwa unatembea pamoja nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho ndio utakuja kugundua kwamba mwamba ulikuwa unatembea nao. Watakapoenda kushoto mwamba unaenda nao, watakapoenda kulia mwamba unaenda nao. Anasema na huo mwamba ni Kristo. Walitembea katika nguzo ya moto usiku, walitembea katika wingu mchana. God with them. Mungu anagawa bahari ya Shamu mbele yao, lakini anasema pamoja na kufanya haya yote, pamoja na kujionyesha kwamba mimi ni Mungu mkuu, pamoja na kufanya ishara kupitia wao, kupitia kwa mbele ya macho yao, pamoja na kuwaokoa kutoka kwenye nyoka aliyewauma na kuangalia nyoka wa shaba, pamoja na kuwapa mana jangwani, lakini mioyo yao haina ibada. Mungu anasema na hapa hamtaingia, lakini wana wenu wataingia, kwa sababu ndani yao nimetengeneza ibada, isipokuwa Kalebu na Yoshua. Mioyo yao ilikuwa nini? Haina ibada. Nitakapoingia kwa Mhiti na Myebusi, kwa sababu ya ibada ya miungu yao, kama mioyo yao haina ibada, maanake Mungu wa Israeli na jina lake litatukanwa kwa ajili yao, kwa sababu mioyo yao haikutengenezwa katika ibada. They are not created in worship. Unafikiri ni watu wangapi wanaliamini jina la Yesu, lakini mioyo yao haina ibada? Mungu amejidhihirisha kwao kwa mikono yao, lakini mioyo yao haina ibada. Unafikiri ni watu wangapi wanatumiwa na Bwana? Maandiko anasema katika siku hiyo watakuja wengi wakilalamika. They are confident with what they were doing. Wanasema, Bwana, Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tulitoa mapepo kwa jina lako. Na watu wanafikiri kwamba watu walikuwa wanatenda dhambi za sirini. No, wasingekuwa na confidence ya kwenda kudai mbele za Bwana. Kuna kitu hawakijui, Kristo anakijua.
Na ndio maana tunahitaji moyo wa toba kuliko moyo wa kiburi. Tunahitaji moyo wa toba kuliko moyo wa kujikweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tunatakiwa kujua ambacho kinazalisha ibada. Hawa watu wametumiwa na Mungu katika ishara, wametumiwa na Mungu katika ajabu, wametumiwa na Mungu kugeuza mataifa kwa Kristo. Lakini Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe. I have never known you. Hamjawahi kuingia kwenye genealogy yangu, hamjawahi kuingia, hamjawahi kuwa Kristo. Inawezekana duniani mlikuwa mnasema sisi ni Kristo, lakini hamjawahi kuingia, siwajui ninyi kamwe. Inawezekana mlitembea kwa ishara na miujiza, mkatembea katika miracles, lakini siwajui ninyi kamwe. Mlitoa unabii kwa jina langu, lakini siwajui ninyi kamwe, kwa sababu ndani ya mioyo yenu hakuna ibada. Na isipokuwepo ibada kamilifu mbele za Bwana, kuna ibada ambayo miungu inapokea kutoka kwako, kwa sababu ndani yako hakuna ibada kamilifu. Watu wengi wameshindwa kufunguliwa kutoka kwenye mifumo ya familia. Watu wengi wameshindwa kufunguliwa kutoka kwenye mifumo ya ukoo, na malaana amekaa juu ya vichwa vyao. Wanasema tu hakuna laana, hakuna laana, hakuna laana. Lakini Mungu akiangalia anaona wanaabudu miungu mingine kwa sababu ya kutokufikia utimilifu wa maarifa, kwa sababu vita ya miungu ipo mpaka Yesu anarudi, kwa sababu shetani haachi kupigana mpaka Kristo anarudi. Na shetani anachokitafuta ndani ya maisha ya watu sio kuua destiny zao. Nisikilize, shetani hatafuti kuua destiny yako, kwa sababu destiny yako ni ya muda, lakini ibada ni ya milele. Usije ukadanganyika kwamba shetani anataka kuua future yako. Future yako inaweza ikauliwa, lakini ibada ndani ya moyo wako ikabaki. Na Mungu anachokitengeneza kwa mwanadamu ni mwanadamu kupigania ibada ndani ya moyo wake. Destiny. Sasa shida inakuja, watu wengi wanapigania destiny, wanaacha ibada. Destiny zinafanikiwa, ibada zinakufa. Maandiko yanasema mimi Mungu nimesema kwamba ninyi ndinyi miungu, lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mojawapo ya wakuu. Kwa hiyo unaweza ukafa mtu mkuu, lakini ndani yako hakuna ibada. Unaweza ukapigia destiny na hatima yako duniani, lakini moyo wako hauna ibada. Hawa watu mpaka wanakuja mbele za Bwana wanasema tulifanya mambo makubwa, maanake duniani destiny zao zilionekana kana kwamba ni kubwa, hatima zao zilionekana kana kwamba ni kubwa, lakini ilikuwa ni goli la mkono, kwa sababu shetani anajua hawa watu waache wapiganie vita ya miungu katika destiny zao, lakini mimi ninazuia ibada ndani ya mioyo yao, kwa sababu destiny zao ni za duniani, lakini ibada ni ya milele. Kitu ambacho kinampa nguvu shetani juu ya wanadamu sio kwa sababu ana nguvu, no, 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 kwa sababu mioyo ya ibada haijaachiliwa ndani ya mioyo ya wanadamu. Anapigania ibada, anapigania ibada, anapigania ibada. Mtu anaweza akaombea maisha yake kwa miaka 20, akaombea maisha yake kwa muda mrefu, akaombea destiny yake kwa muda mrefu, lakini hajapata nafasi ya kukaa madhabahuni kwa Bwana na kujua Bwana anafikiri nini kwa habari yake yeye mwenyewe, sio kwa habari ya maisha yake, lakini kwa habari ya roho yake. Any greater person knows God. Mtu yoyote ambaye ni mkuu katika ufalme anamjua Bwana. Anasema na mtu yoyote ambaye atajinadi, mtu yoyote akifikiri kwamba anahitaji kujisifu, asijisifu katika mali zake, asijisifu katika ndoto zake, asijisifu katika maono yake. Mtu yoyote akifikiri kwamba ana haki ya kujisifu, na ajisifu kwa sababu amenijua mimi. No, anasema ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Ajisifu kwa sababu maarifa yaliyoachiliwa ndani yake yametengeneza ibada iliyo kamili. Mtu yoyote na akitaka kujisifu, asijisifu kwa sababu ana mali, asijisifu kwa sababu nimemsaidia kufanya kitu moja mbili tatu, asijisifu kwa sababu ana uwezo wa kufanya vitu fulani katika Bwana. No, no, no. Mtu yeyote atakayejisifu na ajisifu kwa sababu ananijua mimi. Sasa hawa watu wametumiwa na Bwana katika ishara na ajabu na unabii, alafu wanasogea mbele za Bwana kwa vile Bwana alivyowatumia, lakini Mungu anasema sikuwajua ninyi, manake hamnijui mimi, kwa sababu kama ningewajua mngenijua. Why? Vita ya miungu. Utumishi unawindwa na vita ya miungu. Maono yanawindwa na vita ya miungu. Mafundisho yanawindwa na vita ya miungu. Na kwenye mafundisho ni sana, kwa sababu mafundisho ndio ambayo yanaweza ikasababisha ibada ndani ya moyo wa watu. Mangi saka ya manduzi gazo gashika riga moska ya gadis ngila kuza ngila kuza dikashe besko yakla atoska ya hariza kaikabade jaki jaki hatuya liskai katuji le eto zia zia kushka hataba yakasi yakasi ketuya linki kasi nento nento korimakaya nisaika nongu shakama niti kakai ngekika mantikaika rikasika yangura mashanta ligagisa lakushi mankoria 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 zigari kasuya rikangushakaramagu. Mungu anamwambia Eliya, Manabii wasiopiga goti kwa Baali, jakarabokuzi rikakayengura, the remnants of God, the remnants of God, the remnants of God. Ninao manabii wasiopiga goti kwa Baali, wasiopiga goti kwa Baali. Katika kila kizazi Mungu ana watu ambao anaelewa jambo lake, wanaoelewa jambo lake, wanaoelewa jambo lake. I prophesy that you be the one that understand the word of God, that understand the purpose of God, that understand the will of God. Rika mosianosha kaige duzaika liga mangosi yakata jagakadiska yakata oriakandisaka. Hiyo miba unayopitia sio mikuu kuliko ibada ya Kristo ndani ya moyo wako. Achana na kulia na miba, ifuate ibada ya Kristo. Repokosia makoriantaligramosa. Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiangalie vidonda, msiangalie vidonda kati wameng'atwa na nyoka. Anasema mtakapoangalia kidonda ambacho mmeng'atwa na nyoka mtakufa, lakini mnatakiwa mumwangalie nyoka wa shaba. Rapokosia mangu shankariasuka. Miungu na manguvu za giza zimekuonea kiasi kwamba unatamani kutoka hapo. Umeacha kuangalia msalaba, umeacha kuangalia msalaba, umeacha kuangalia msalaba, umeacha kuangalia msalaba, na inajua kwamba Kristo na nguvu yake vitakutoa hapo, lakini moyo wako utakuwa hauna ibada, na moyo wako usipokuwa na ibada, manake miungu itaendelea kukaa hapo, itaendelea kukaa hapo. Imekaa kwenye makazi, imekaa kwenye mauchumi, imekaa kwenye finances za watu, imekaa kwenye huduma, inazuia ibada, inazuia ibada. E Bwana, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako ya toba, tunaomba neema yako ya toba. Kiburi kimekuwa kikubwa kuliko unyenyekevu wako. Tunaomba neema ya toba, tunaomba neema ya kunyenyekea kwako, tunaomba neema ya kupondeka. Palipo na toba pana maelekezo mapya, palipo na toba pana maelekezo mapya, palipo na toba kuna hatua mpya, kuna hatua mpya. Rapaka jankataya, moyo wa toba, moyo wa toba ulionyenyekea, uliojishusha, unaotafuta kipya cha Bwana, unaotafuta ya zaidi. Ramakushkamando rikakosara manguya rantabaku yankoriba. Katika huduma zetu e Bwana, ninaachia damu yako, damu yako e Bwana, damu yako e Bwana inayotupa ufahamu mpya. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zetu ili tusijue nuru yako. Katika jina la Yesu tunajichomoa hapo, tunajichomoa hapo. Watumishi wako e Bwana ulioita kwa jina lako, ukaweka maono ya ufalme ndani yao e Bwana, amefuata maono sana kuliko kukufuata wewe, kuliko kukufuata wewe. Uliachia maono na nguvu zao zimechukuliwa na nguvu zao zimefadhaishwa. Rapokori ya masika, maandiko yanasema Mungu wa dunia hii anatengeneza mfumo ambao unadhoofisha watakatifu. Oh, mpinga Kristo anatengeneza mfumo ambao unadhoofisha watakatifu. Ripokori ya masika, udhaifu wa kimaarifa ninaukataa e Bwana, ninaukataa e Bwana, maana ndipo ilipo ibada kamili, ndipo ilipo ibada yenye maana. Ramakuya mandi shakaramaguya manteliasika. Kijana yoyote anayenisikiliza e Bwana, ninaachia nguvu zako za uponyaji wa fikra, uponyaji wa fikra, uponyaji wa fikra, uponyaji wa fikra, uponyaji wa fikra unaoambatana na unyenyekevu. Ninajua e Bwana hakuna ufunuo bila unyenyekevu. Tunaweza tukasoma vitabu, tunaweza tukasoma sana Biblia na tukatoka na concept mbalimbali huko ndani, lakini e Bwana, bila unyenyekevu hakuna maarifa ya ufunuo, na maarifa ya ufunuo ndiyo yanatufanya toka kwenye msingi wa ufalme. Maandiko yanasema Petro, neno hili halijatoka kwako, neno hili sio ufunuo wa damu na nyama, bali ni ufunuo utokao kwa Baba. Rikamandorabashaka rebokondi zakia mangaribokoria mazaga ndelikobaskia mando shakarimongia ndelekoskamande. Wale waliokata tamaa, wale waliokata tamaa wanataka kuingiza kitu kipya kwenye mfumo, wanataka kuingiza kitu kipya, lakini miguu yao inavutwa, lakini miguu yao inavuta kwa sababu ya madhabahu iliyosimama kwenye nchi, kwa habari ya kanisa, kwa habari ya mafundisho, kwa habari ya move ya God, katika jina la Yesu. Wale ambao e Bwana uzito unapigwa ndani yao, na saa zingine unapigwa na watu hao wa karibu, katika jina la Yesu ninaachia neema ya Bwana, ninaachia neema ya Bwana, ninaachia neema ya Bwana. Maono yao yasife, maono yao yasife, maono yao yasinajisiwe, maana anaweza yasife lakini yakanajisiwa. Tunakataa unajisi wa maono, tunakataa unajisi wa neno la Bwana, tunakataa unajisi, tunakataa kuzaa mapoza katika ufunuo wa neno la Bwana, tunakataa kuzaa mapoza, tunakataa kuzaa mapoza katika hekima safi itokayo juu, tunakataa kuzaa mapoza katika ufahamu safi utokao juu. Karabashanga rikoriamataribakuya. Na vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Raboko manderia kasika. Hii ni vita ya Miungu e Bwana inataka ibada, inataka ibada, inataka ibada. Badilisha fikra zetu ili tukupe ibada yenye maana, tujue mapenzi yako makamilifu, maana hii ndio ibada yetu yenye maana e Bwana, katika jina la Yesu. Rapokozi mangitesia rapokoniga. Oh, ninaachilia nguvu ya uvuvio, nguvu ya uvuvio, nguvu ya uvuvio, nguvu ya uvuvio, nguvu ya uvuvio. Yoyote anayesikiliza session hii e Bwana, yoyote atakaye kuja kusikiliza session hii e Bwana, atakapokutana nayo popote, nguvu ya uvuvio wa kuona cha ufalme, ya kuona cha ufalme, ya kuona cha ufalme, ya kuona cha ufalme, ya kuona cha rabo shakarimotirimasia ngarabokosha kamahata ligla mango saka ligla makande jinga kira mango zika ikade linga duskama ngahi baheta linga kataya gasia ngara kakata mangusa kakaya digiza gagabai deligogozia anteligla mangasia ngakate ngakate kikaka manguta likakasha katama hali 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 sikia lakusha hantali mahakei mahakei sakuya mintoligla mintoligla. I prophesy life, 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 I prophesy light, I prophesy light, I prophesy light, I prophesy light into your spirit. Kai kasika yeko niki katia mosa ikalia manteliga masakaya kwa jina la Yesu Kristo. Mangarikosia mantasiki. Jesus, you are holy. Ngara koshika ramakoshi. Vita ya miungu kari makasha ramakui kuanzia kwenye familia randa rabakusi ingaikatusi manko yake ramakai nekiki mango shakama eligo manki seki mande shakalamanda in Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na uvuke. Amen and amen.